Mtazamaji wa Ayoma TV, kunako michuano ya CECAFA tayari tuko na nahodha wa timu ya taifa ya Burundi kwa upande wa wanawake, na ndiye aliyeiadhibu Tanzania, tungua magoli ya kutosha kuhakikisha kwamba anaibeba taifa lake la Burundi kuelekea hatua fainali. Huyu si mwingine ni Asha Jafari, nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Asha, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Bwana, hili naona tabasamu la fainali kabisa. Mmejiandaaje kuhakikisha kwamba Uganda akiwa nyumbani anakosa kombe hapa?
Tumejiandaa vizuri, maandalizi ni mazuri, hakuna majeruhi. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri kabisa.
Naam, pengine kipi kilikuwa cha kipekee zaidi kuonana na wachezaji ambao umekuwa ukicheza nao mara zote nchini Tanzania kwenye hatua nusu fainali? Tanzania kwenye timu yao ya taifa kwa maana Twiga Stars walikuwa na kina Feti Dansa, walikuwa na wachezaji kadha wa kadha ambao umekuwa ukicheza nao kwenye ligi ya Bongo. Pengine kulikuwa na jambo la kipekee uliokuwa nalo moyoni kwamba lazima uende ukaonyeshe, ama ilitokea tu?
Naweza nikasema lilikuwepo kwa sababu kila mtu alikuwa kwenye taifa lake, inabidi apambanie taifa lake. Pale masuala ya kitimu yalikuwa pembeni. Kwa hiyo nilikuwa na nia kabisa ya tuwafunge kwa sababu ni mechi nyingi tumecheza nao, walikuwa wakitufunga kwa mara zote. Kwa hiyo jana tulijiandalia maandalizi ya kipekee ili kuonesha utofauti kadri siku zinavyozidi kwenda.
Naam, na unaona Burundi ikienda kufanya jambo kwenye hatua ya fainali?
Kabisa naona. Yeah.
Na ukiwa kama nahodha, tutarajie kesho nitakuona na taji pembeni.
Inshallah, inshallah.
Na una lipi la kueleza sasa wana Burundi ambao wanakutazama hivi sasa kutoka Bujumbura na maeneo tofauti tofauti, una kipi kama nahodha unawaeleza kuelekea mchezo wa fainali?
Ya, cha kwanza watushabikie kwa sababu ndo mara ya kwanza tunafika hatua ya fainali, kwa hiyo wajiandae kutushabikia. Yeah.
Umechukua taji tayari ukiwa na Simba, hivi sasa uko kwenye hatua ya fainali, binafsi unajisikiaje? Huu ni mwaka wako wa mafanikio ama bado unaona hujafika?
Naweza nikasema bado kwa sababu malengo sio hapa karibu. Ya, malengo yangu ni marefu sana, lakini kila hatua dua.
Kila hatua dua.
Yeah.
Na ni wachezaji gani ambao huwaga wanakuvutia hususan kwenye soka la wanawake?
Nje au?
Kote nje na ndani.
Yani kuna captain wa Barcelona, ya huyo ndo mmoja wapo huwaga ananivutia kabisa.
Na unalifuatilia soka la wanawake la nje?
Sana kabisa.
Ndani ya ligi unayocheza kwa maana ligi ya Tanzania, nani huwa anakukosha na kutoka timu gani?
Wengi tu, wapo wengi, lakini hususan kwenye timu yangu kwa sababu ndo teammate wangu tunacheza nao, ya. Kama wote timu yangu, yani katika timu nzima ya Simba Queens namkubali kila mtu. Yeah.
Ila taja kama hujui watatu hivi, nani na nani?
Kama kuna kuanzia nyuma mabeki wote kama Singano, Feti Densa, tukija mido kuna
Feti Densa jana ulimlaza na viatu, alipiga tako moja hivi ulimwacha chini, anakutazama hivi sasa, una kipi cha kumweleza Feti Dansa?
Yani pale ilikuwa tu kama vile tumekutana mazoezini, ya, kwa sababu tunakutana mara kwa mara mazoezini, anacheza kama beki, mimi nacheza kama winga.
Ndio.
Kwa hiyo zile purukushani za kawaida
Kwa hiyo alikuwa anakufahamu vizuri na huu usumbufu haukuanza jana.
au haujaanza jana, tunazoeana.
Bwana huyo ni Asha Jafari, rafiki yangu kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, alikadhalika timu ya taifa ya Burundi. Nilikuwa naye leo tumeweza kuzungumza machache. Naomba uniagie watazamaji wanaokutazama kutoka Tanzania, hususan klabu pendwa ya Simba Sports Club, klabu ya machampioni.
Nashukuru sana kwa kuweza kunipa hii nafasi kuzungumza. Jamani, kesho tunacheza fainali. Tuombeane dua.
Kweli kila hatua dua.
Yeah. Yeah.
Bwana, ni hayo tu kutoka kwa Asha Jafari. Ulikuwa nami Bombo Nixon. Shukrani sana unanitazama kupitia Ayoma TV kote duniani. Hapa ni ndani ya Uganda, Njeru FUFA Technical Center, kunako michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Karibu sana. Shukrani.
Danganya. Pekee tunabuchunga.
Namba tupa ndani, namba tupa ndani, namba tupa ndani, ndani, ndani. Hauna sauti.